Mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba
Kikosi cha Simba kikiwa kinaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudani, mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambavyo wao wanasema ni kwa ajili ya wao kukaa sawa kuelekea michuano ya kimataifa baada ya kile ambacho wamekifanya kwenye michezo ya ligi kuu. Kwa hivi sasa kutakuwa kuna mapumziko yale FIFA break. Baada ya hapo wanaelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Ni kikosi hiko cha Simba Sports Club wakiendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Nujum ya Sudan uliitwa chini ya kocha Ibrahim Ibenge, kocha wa zamani wa AS Vita.
Kwa hiyo ili kupata ile radha ya kimataifa, kwa asilimia kubwa kikosi kikiwa na maingizo mapya, Joshua Mutale huyo ambaye alikuwa majeruhi, lakini pia Deborah Fernandez, moja ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora, maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba.
Itakumbukwa Simba Sports mpaka sasa tayari wamekwisha cheza michezo yao miwili ya ligi ya Tanzania Bara, na katika michezo hiyo yote wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa
Nilikuwa nakujuza kwamba kuna maingizo mapya mengi sana ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo wanataka wapate ile radha ya kimataifa.
jumla ya magoli 7 kwa maana combination ya 3-1-0, licha ya kuwafungwa goli 1-0 dhidi ya Tabora United
Nakumbuka Al Hilal yeye anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ukawa na nafasi ya kucheza naye mchezo wa kirafiki, basi inakuwa ni nafasi ya kocha Fadlu kujua kipi ambacho anapaswa kurekebisha kwa hivi sasa kabla ya kuelekea huko kimataifa.
kucheza dhidi ya Mchina ambao limefanikiwa na baada ya mchezo kuibuka Tabora Nujum Sudan. Wanawasibu kocha mnyama Simba Sports. Squad yote imetimia, wachezaji mapya ya 25, hata wachezaji wa msimu uliopita.
Mazoezi hayo Simba wakiwa wanafanya kwa nguvu kwelikweli, kuonyesha wapo Awesu mchezaji wa mpira huyo, nyota mpya ndani ya kikosi cha Simba akiwa ameingia na usajili wake ulikuwa na utata fulani, lakini kwa hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha Simba.
Kikosi cha Simba Sports Club ukiangalia mpaka sasa magoli
Kevin Kijiri wenyewe wanasema umwite Kimondo. Ladack Chasambi, moja ya karanta ndani ya kikosi cha Simba, lakini hajapata nafasi kwa kocha Fadlu, lakini naona hapo kwenye mazoezi yupo Kibudenga, Rastaman yupo pia, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa timu za taifa kwa ajili ya kujiandaa. Ateba mwamba huyu hapo. Kocha Fadlu anasema kesho anaweza akapata dakika kadhaa za kucheza, wana Simba waweze kumshuhudia kwa mara ya kwanza toka asajiliwe ndani ya kikosi cha Simba. Waone je, ana utofauti na Fredi Funga Funga Michael ambaye imebidi aondoke ili kumpisha huyu mtaalamu. Ahmed Ally anasema tayari mwamba amesema kwamba uwanja wa KMC huu ni mdogo, pengine ungeongezwa, lakini wakamwambia ingia, nenda kaoneshe uwezo wako, kaifanye kazi yako.
Chini ya mwalimu Yusuf kikubwa cha
Huyo ndo Lionel Ateba. Nilikuwa nakujuza kwamba kuna wachezaji ambao wameenda timu za taifa.
uwanja wako
Na Tanzania sisi tuna mechi tarehe 4. Baada ya hapo kuna mechi ya wachezaji ambao wako huko za kitaifa. Ni kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2025 kwa ajili ya kufuzu. Lakini pia itakumbuka ni kipindi ambacho cha FIFA Break. Kwa hiyo hata isingekuwa mashindano haya bado kuwa kuna mechi za kirafiki pia ili kupisha timu za taifa nazo kupata muda wa kujijenga zaidi. Mzamiru Yassin, kiungo punda, Yusuf Kagoma, Shomari Kapombe, Karabaka. Lakini pia huyu ni beki kitasa Abdulrazak Hamza ambaye hakutajwa sana kwenye usajili wao, lakini baada ya kuingia ndani ya kikosi cha Simba na mwamba huyu sambamba yeye kupata majeraha imekuwa ni faida kwake na akionyesha uwezo mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Sasa aina ya mazoezi waliokuwa wanayafanya Na unaona wapo kwenye kundi tofauti tofauti, tano na nne wakiwa wanaenda hapo. Kana unabadilika, unatoka huku kwenda sehemu nyingine. Huu ni msimu wa ubaya ubwela, wakiwa wanataka kuhakikisha wanafanya balaa kwelikweli na kurejesha ufalme ambao wao wanasema wameupoteza, na sasa wanahitaji kurejesha kikosi cha Simba. Mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal, kwa mashabiki wale ambao watakuja uwanjani, kiingilio ni 10,000 mzunguko, na VIP inaingia kwa shilingi 20,000. Na kwa hivi sasa amepewa muda wa kupumzika Lionel ATEBA Mwamba huyu hapo amepewa muda wa kupumzika kidogo.
Ongoza vitu.
Mapema. Sasa napeka kwenye TV.
Sina digital, mimi nafanya digital.
Unafanya digital.
YouTube, yes, tuna YouTube na social media.
Jambo naona shoot sasa. Mimi.
And after it's already continue off the bench training and
What is your target on this friendly game? I mean, tomorrow's friendly game. Your target?
We play every match to win, and to build this winning mentality, you have to approach the game to put your best foot forward. And we will go all out to try and win the match. Of course, it will be an opportunity for other players, an opportunity now that Kibu now in week 4, going to week 5, have his pre-season game and join us late. There will be an opportunity now for Nomo to shuttle down. And other players as well to get the opportunity to come in. We know Chama has missed our first match with an injury, so he gets an opportunity as well to step in. He had a fantastic pre-season. It was very unfortunate that he not the first game, but he's back. He was on the bench in the last game, and now an opportunity to get in this match as well. These matches, they give for me an opportunity to see the whole squad. So we will see some changes. We will see some players getting opportunity to play. I think it's really appreciated from the club side to put up a match like this with fans, with expectations, with supporters. It will give us a true test to be able to see where we are, but also to test the level of our squad. Yes, we are. We have one scheduled for next week Saturday. We will be doing promotion
Anything?
Yeah, we really appreciate the fans and the support that they brought in the last two matches at home. They've been absolutely fantastic. They've pushed us. They demanded more, and that's what we want. But we will give our best in every match. We get behind the team like they have been. I want to say thank you to them. The support is not needed, not only now, but for the rest of the season for us to continue our growth.
Coach Fadlu, last week, will tomorrow's game be the foundation or a game target for the upcoming games in Confederation Cup and NBC Premier League?
Mtoto mtegemee.
Yeah.
Nisaidie ile begi. Nisaidie ile begi. Chukua ile begi.
Yeah, I think very good
Mtolee lisipa.
Shusha shusha mic mzee.
to this match. We come into the international stage now against a Champions League team.
Shusha mic. Wakirwa.
So it's only preparation well to
Ah, kifungu. Niangalizie begi. Niangalizie begi langu.
Our preparation has gone well. There has been Ahoua that might not play tomorrow.
Eh? Lisipa ndo moja tu.
Ngoja rudisha mic nini? Ngoja
Injury that they have.
Huyu anazingua.
Yeah, we were looking at the options, and Hilal is a Champions League team. It's going to give us a big test.
Sasa unataka nitumie lenzi ndogo nayo?
A very good team with a very good coach.